Lakini wenzetu wakati mwingine unaangalia ile misingi walioichukua ya kujifunika mpaka tumacho tu tunaonekana.
The foundation of covering themselves, even the eyes are only the others.
Sababu jamaa anaangalia atamani wapi haoni.
Where to lust, he then see.
Kwa wale watu wanaenda na sheria,
To those who goes with law, our fellows who goes with law, Say amen.
wenzetu wanaenda na sheria wale. Sema amen. Huwa anayepigwa mara nyingi katika zinaa ni nani?
The one who is stoned some most time in adultery is who?
Hata walipomkamata Yesu, walipompeleka Yesu, walipompelekea mwanamke, hawakumpelekea mwanaume.
Even when they went to Jesus, they took a woman.
Walikuwa wanaamini ili mwanaume aingie kwenye zinaa
They were believing for a man to enter into committing adultery, it's a woman.
kuna macho.
There's the eyes.
Kuanzia sasa kila mmoja jitunze,
From now, everyone,
Amen.
sio kwa faida ya mtu mwingine, kwa faida yako,
take care of yourself. Not for anyone's
Amen.
kwa sababu hujui kutoka nyumbani mpaka kwenda sokoni na kurudi, majamaa mangapi yatazini na wewe bila ruhusa yako?
profit, but for your own good. Because others from home to go to the market and return back. How many guys will commit adultery with you without your permission?
Umbile lako tu linawapa ruhusa.
Just your body gives them, allow them to do that.